Sports anaacha alama 2 katika msimu huu uwanja wa nyumbani hapa. Shida nini dokta?
Shida tumecheza vibaya. Ukiangalia tulikuwa na nafasi ya kushinda huu mchezo. Tumetengeneza nafasi nne nafasi tano first half. Nafasi moja ndio ambayo ameitumia Elie Mpanzu Kibisawala kupata goli. Nafasi nne ambazo ametengeneza Selemani Mwalimu ameweza kukosa kupata goli. Manake tumefanya makosa wenyewe ya kupoteza mchezo. Yaani ukituambia kwa nini tumeferi, tumeferi sisi wenyewe. Leo ukiangalia hatujacheza vizuri kabisa. Tumecheza kama vile tumeshinda, kumbe hatujashinda. Maana kama tuna drop pointi kwa timu kama Mtibwa, tutashinda kwa timu gani? Kwa hiyo timu yetu inahitaji maboresho makubwa. Maboresho makubwa kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini pia kuanzia kwenye beki, center back, lakini pia beki wa kulia, lakini eneo la kiungo, lakini pia washambuliaji bado hawatoshi kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tunahitaji timu ambayo itakuja kuwa na winning spirit. Ukiangalia timu yetu utafikiri tulikuwa tunafanya mazoezi hapa, kumbe ni mechi ya ligi kuu. Wachezaji hawajitumi kabisa. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wajitume kwa kiwango kikubwa ili kupata matokeo. Unanielewa? Hapo ndio tumeferi. Ukiangalia tumecheza chini ya kiwango, ni low performance kwa kweli. Inauma kitu ambacho tunatamani tupate matokeo lakini tumekosa.
Dokta, pengine leo mwalimu nini ambacho amefeli? Neo Maema wengi walihitaji kutoka mapema, pengine kwenye kile ambacho anakihitaji. Ni kweli Neo Maema alipaswa kutoka mapema kuingia Maurice?
Leo Maema sio kutoka tu, Neo Maema anapaswa kuachwa Simba. Yani Neo Maema amemaliza mwendo wake. Ni mchezaji ambaye anapaswa kuachwa, atafute mchezaji mwingine wa daraja kubwa zaidi yake. Lakini mchezaji kama Budo Mutale sijui kwa nini bado anaendelea kubaki Simba. Kama tunahitaji kuchukua ubingwa wa CAF Champions League, ubingwa wa ligi kuu, wachezaji ambao tunataka tusajili ni kaliba ya kina Libasse Gueye na sio Neo Maema. Neo Maema he is very slow, ni mchezaji ambaye yuko slow, hayuko na hayuko sharp, unaelewa vizuri. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia hakupi matumaini kwamba ni kiungo namba 10, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi tuna mambo mengi sana ya kurekebisha. Kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa tufanye kama klabu ili tufanikiwe kuja kwenye ubora wetu.
Kibu Dennis anaingia kutokea sabu lakini ameshindwa kumaliza dakika, anatoka pia mapema. Pengine Kibu Dennis na yeye hajarudi kwenye ile performance ambayo wengi walikuwa wanahitaji.
Kibu Dennis bado hana mechi fitness. Ukiniambia lini Kibu Dennis amecheza, sikumbuki lini amecheza. Kwa hata leo amecheza vile kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hakupaswa kucheza kwa sababu hata AFCON alikoitwa hakupata nafasi ya kucheza. Maana yake ametoka AFCON amekuja Tanzania, mechi kubwa ni hii ya leo. Kwa hiyo usingetarajia akakupa kile ambacho unakitaka kwa sababu hana mechi fitness. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba viongozi wasajili wachezaji ambao wana quality kubwa. Wale X factors ambao kwa zungumzia Fadlu Davids ndio ambao tunahitaji kwa sasa na sio wachezaji hawa kuzima taa.
Bwana Dokta, gap lenu linazidi kuwa kubwa kwa Young Africans ambaye ameonekana kila siku akiendelea kushinda mechi. Ubora huo ambao unaonyesha Young Africans na nyie mnavyoendelea kupata matokeo mabovu, unaona kabisa mnakwenda kupoteza kikombe hichi kwa mara nyingine.
Kama tutaendelea hivi tusipohitaji kubadilika, maana yake obvious Yanga atakuwa bingwa. Hii tu mabingwa lazima tuambiane ukweli. Nimesema klabu yetu inahitaji maboresho makubwa, maboresho ya kiufundi ya wachezaji ili tuweze kufanikiwa. Kama tutaendelea kucheza hivi bila kujituma, maana yake hatuwezi kupata ubingwa.
Winning spirit imekufa ndani ya Simba.
Winning spirit hakuna. Ukiona wachezaji wetu hawana morali kabisa. Sijui wanaongea nini kuanzia benchi la ufundi au sijui management inawaambia nini wachezaji, lakini hawana mwamko, hawana morali, hawajitumi wachezaji.
Kumkosa Musa Kamara kuna athiri.
Inawezekana kwa sababu ndio goalkeeper pekee ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye first half. Wachezaji hawajitumi, unaona hapa mechi, yani unacheza kama vile ni mazoezi, sio mechi tena.
Ni ishara gani kuelekea mechi dhidi ya Esperance de Tunis?
Ni ishara mbaya, sio ishara nzuri, kwa sababu tunakwenda kucheza na Esperance de Tunis, timu ambayo ni kubwa, ina title CAF Champions League, timu ambayo iko nyumbani kwake. Je, kwa mchezo huu jinsi ambavyo tumecheza hapa, tuna uwezo wa kuvuka? Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji maboresho makubwa sana klabu yetu. Bado hatuna wachezaji wenye quality kubwa ambao wanaweza kutupa matokeo. Leo ukiangalia tumekosa wachezaji aina ya Abraham Morris wawili tu wa kuamua game. Leo Elie Mpanzu Kibisawala amecheza vizuri, lakini kuna nafasi kama mbili amekosa za wazi. Unanielewa? Kama umakini wa kupata nafasi tungeutumia, maana yake tungeweza kupata matokeo. Kwa hiyo viongozi watapaswa kuangalia nini cha kufanya timu yetu kwenye makali ambayo tuko nayo.
Dr. Shukrani.
Kila la heri.
Hizo kupata.